Kwa majina ninaitwa Musa Kuzumila, ni meneja wa kanda ya kati ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Pata taarifa kutoka wenzetu Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC kwamba kuna ajali ya lori iliyokuwa imebeba kemikali aina ya sulfa tarehe 6 hiyo, na tangu tulivyopata taarifa hiyo mara moja tarehe 7, yani siku ya Alhamisi, tulifika hapa. Tulifika hapa kwa ajili ya kazi moja kubwa, ni kuiondosha hii kemikali katika eneo ambalo imemwagika, na tunahakikisha kwamba imesafirishwa na mwenye mzigo, yani mmiliki wa huu mzigo anakwenda kuhifadhi sehemu ambayo itakuwa ni salama. Kwa makadirio ni kwamba kemikali ambayo tumeweza kuiondosha na kuweka kwenye viroba inakadiriwa kuwa ni tani 3. Tayari tumeshachukua hatua, tumeshafungua jalada. Tumeshafungua jalada kwa sababu ya makosa ambayo yameyafanya. Kwanza kabisa, kosa la kwanza, alitakiwa atoe taarifa mara tu baada ya ajali kutokea ili sisi tuweze kufika haraka na kuweza kusimamia hili zoezi. Kosa la pili alilofanya ni kutumia wananchi ambao hawana elimu yoyote juu ya usalama wa kemikali kuanza kuzoa hizi kemikali. Kosa la pili hilo. Lakini kosa la tatu ni kuacha kemikali imemwagika na kuondoka. Salfa kama salfa, madhara yake yapo sana sana, yapo ni ya aina moja, ni kwenye ngozi na kwenye macho. Hiyo ni madhara ya papo kwa papo. Lakini madhara ya muda mrefu, kwamba sasa kwamba mtu amekuwa anafanya kazi kwenye mazingira ya salfa kila siku kila siku kwa muda mrefu, anaweza kupata kitu kama kuathirika mfumo wa fahamu pamoja na kupata magonjwa kama ya asthma ndio muda mrefu. Lakini kwa hii iliyotokea sasa hivi, kwenye ajali hii iliyotokea salfa hapa, madhara yake ni kwenye ngozi na kwenye macho.
Naitwa Jeni Kadoda, natoka Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kanda ya Morogoro Rufiji. Kutoka tumepata hiyo taarifa, tumekuwepo hapa. Jambo moja ni kuhakikisha kwamba tunapata vitendea kazi, na mwekezaji akawa ametoa vitendea kazi, mkemia mkuu naye alikuja na vitendea kazi baadhi kwa ajili ya mzigo huu. Tumekusanya na kujitahidi kadri tunavyoweza kuweka eneo hili katika mazingira yale ya awali. Na kwa sababu kemikali hii ina tabia ya kuyeyuka kwenye maji kwa wepesi, hiyo pia nayo imetusaidia. Ni kama hata mvua ingenyesha ingebidi kwamba na udongo wa mahali hapa pia uhamishwe.
Maulidi Mkumbila, kijiji cha Msimba. Ilitokea ajali tarehe 1 majira saa 10, kulikuwa na kigiza. Tukafika hapa kwa ajili ya msaada, tukakuta salva imemwagika hapa barabarani, lakini tulikuwa hatukujua kwamba hii ni salva ina makemikali, ni sumu. Ila baada ya kumsaidia huyu dereva alituambia tuitoe barabarani tuiweke pembeni. Baada ya hapo kilichoendelea, aliomba msaada wa usalama katika gari na mali zake. Kweli tulishirikiana, ila ikafika wakati tukajikuta tupo kwenye hali ya matatizo. Kwa hiyo ikafika mahali mpaka akaondoka, ila walivyokuja watu wa serikali tayari ilionekana kwamba ni sumu. Serikali nachotaka kuwaeleza kwamba nawaomba kwamba watujue katika afya zetu, kwamba watupime kwa maombi, kwa ajili sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine. Kikubwa ninachokiomba ili tupate tu kujua, kwa sababu tayari tulishakuwa na mawazo tofauti asilimia nyingi kwamba tumeshaivamia sumu ambao tulikuwa hatuelewi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.